Ninawasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji, ndugu zangu, hamjambo? Je, unanitazama kutoka wapi? Kama ni Kenya, ninaomba uweze kuniambia mkoa. Kama upo nje ya Kenya, naomba uweze kuniambia taifa ulipo, ili tuweze kusahihisha register, tuone tumefika wapi. Serikali hii wanazidi kujipata kwenye shida kila kukicha. And by the way, President Ruto anapaswa kujua ground, mambo yamebadilika, mambo ni mabaya. National Intelligence Service au ukipenda kikosi cha ujasusi kimemlazimisha Rais William Ruto kuahirisha mkutano wake wa kisiasa ambao alikuwa anaenda kufanya upande wa Mbeere North wikendi hii Ijumamosi tarehe 25 mwaka huu, mwaka 2026. Na President Ruto ameahirisha mkutano huo mpaka siku ambayo haijulikani. According to the data I'm having, zinanieleza kwamba National Intelligence Service, kikundi cha ujasusi, ndicho kiliweza kumshauri Rais William Ruto akapostpone hiyo ziara ya Mbeere North. Lakini mbunge wa Mbeere North Honorable Leo Wamuthende amekuja amejaribu kutwist ili kutetea serikali ya William Ruto isionekane kwamba serikali iliogopa kuenda mkutano upande wa Embu Mbeere North. Kwanza kabisa ninaomba tuweze kuona ni chapisho lipi hili ambalo mbunge huyu wa Mbeere North Leo Wamuthende ameweza kusema. Amesema hivi: "Fellow residents of Mbeere North, in light of the tragic events that occurred in Ishiara and after careful consideration, we have resolved to postpone the president's visit that had been scheduled for this Saturday, April 25, 2026. This decision has been taken out of deep respect for the affected families and the entire community. As we mourn the loss of our brothers and prepare to lay them to rest with dignity. As leaders, we believe it is only right to allow the families and the people of Mbeere North sufficient time and spare to grieve during this moment. Additionally, this postponement will provide an opportunity to leaders and stakeholders to fully engage the relevant authorities, including IPOA and the National Police Service, to ensure that the circumstances surrounding the Ishiara incident are thoroughly investigated and that those responsible are held to account. Justice for the victims remains my top priority, and I will continue to push firmly until it is achieved. I stand in solidarity with the bereaved families and assure them of my unwavering support during this difficult period. My thoughts and prayers are with them, and as a community we remain united in grief and in the pursuit of justice." Ukora, ukora, ukora mtupu kutoka kwa mbunge, a whole MP lying on public. Yaani anataka wananchi waweze kuamini kwamba wale ndugu zetu ambao waliweza kupigwa risasi upande wa Ishiara. Eti serikali iliamua kuahirisha mkutano wake upande wa Mbeere ili kupeana familia nafasi kuomboleza wapendwa wao. Wacha nikuulize, iwapo hii serikali ingekuwa inajali wa Kenya jinsi ambavyo wanataka kujifanya kwamba sasa wanajali hizi familia ambazo wapendwa wao waliweza kupigwa risasi, basi hata polisi, hata hii serikali haingehusika kuwapiga hawa ambao wamefariki risasi. Ladies and gentlemen, unasikia wanataka kujifanya sasa wao waliguzwa sana na msiba huu ambao uliweza kutokea upande wa Mbeere North Ishiara. Kumbuka kwamba kuna wale ndugu zetu ambao walikuwa wameenda kuandamana kulalamikia hospitali ama huduma mbovu kutoka kwa hospitali ya Ishiara level 4. Lakini badala ya kusikilizwa, utawala huu uliweza kuwajibu wananchi wale ambao walikuwa wanaandamana kwa risasi, wakawapiga wawili wakaaga dunia. Ndio hawa sasa serikali inajifanya kwamba wanawasikiliza, wanawajali, eti tumeamua kupeana nafasi waombolezwe kwanza. We all know it is because of politics. Ni kwa sababu ya siasa. Sasa wamekuja mitandaoni kujaribu kuonyeshana kwamba wanajali wananchi. Eti wanaagiza IPOA kuweza kufanya uchunguzi haraka. Iwapo hawa viongozi wangewafanyia wananchi kazi, wawaundie hospitali hii ya Ishiara mapema kabla ya haya maandamano, hatungepoteza ndugu zetu hawa wawili ambao walipigwa risasi. But hii serikali wakati mwingi inachukulia kwamba sisi wananchi maoni ambayo tunayatoa hayana umuhimu. Na walipoona kwamba wananchi wanaandamana na ni ngome ambayo wanasema kwamba ni ngome ya Kindiki, wakaamua kuwapiga risasi. Sasa mpenzi mtazamaji, eti utawala wa William Ruto unaheshimu familia za hawa wapendwa ambao ndugu zao waliweza kuuawa na ndio maana William Ruto hakuenda. Let me ask you, kwani ilikuwa ngumu kwake Rais Ruto kipindi ambapo anaenda kwenye hiyo mikutano ya upande wa Mbeere aende mpaka kwenye familia za hawa ndugu ambao wapendwa wao walipigwa risasi na polisi, aende pale asimame aagize uchunguzi ufanyike? Lakini kipindi ambapo president hajakanyaga pale, and in fact jana niliona huyu waziri mwenye yuko na kiburi Geoffrey Ruku walitembea na Karinda kwenye mazishi haya mwendo wa saa 4 usiku wakiwa na kiburi sana, mpaka niliona walikuwa wanataka kutwanga maombolezaji mmoja kwenye hayo mazishi. Ruku ameshika yeye shingo kabisa. Niliona walikuwa wanatembea usiku. Sasa ninaomba nikueleze ni sababu gani ambayo ilifanya mpaka serikali ikairisha na ikakataa kwenda upande wa Mbeere Kaskazini. Kama wewe ni mgeni, ninakuomba upige subscription, like video, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo unapiga hichi kituo jeki ili kiendelee kugrow. Karibu tusonge mbele. Like video, subscribe na turn on notification bell. Number 1, unaona baada ya hawa ndugu wawili kupigwa risasi wakaaga kwa sababu ya kutaka huduma za hospitali ya Ishiara level 4 ziboreshwe, wananchi walipandwa na hasira sana na wakasema kwamba hawamuogopi William Ruto licha kwamba yeye ni rais. Hizo kauli peke yake zinaonyesha kwamba the people are prepared to heckle president thoroughly. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo president aliweza kuambiwa serikali ni yako iliweza kuua polisi, wewe ndio unawasimamia. Ukikanyaga ground hautakuwa na amani, utafukuzwa kama mbwa, Utakimbizwa jinsi ambavyo haujawahi kimbizwa. Remember, the Mount Kenya people are fed up with this government. Niliwaambia niko na sababu mbili peke yake ambazo ninaomba nikueleze. Sababu ya kwanza ndio nimekueleza kwamba ground ni kubaya. Na unajua National Intelligence Service NIS ni wala watu ambao unakuta kwamba amevaa suti vizuri, anakuja tu kwa ground. Unafikiri kwamba ni mtu wa village yako, kumbe anajifanya na finya finya simu hapo akisikiliza jinsi ambavyo wananchi wanazungumza kwa ground. Je, wanampenda William au wanamchukia? The moment atakapokanyaga ground atakiona. Na hivyo wakaweza kumwambia bwana rais, ule mkutano wa Mbeere Jumamosi hii tarehe 25 hairisha kwanza. Mimi ninashangaa serikali imesema kwamba hafla ya mazishi na mipango ya mazishi eti kwamba wao ndio watagharamia kununua sanduku, kulipa magari ambayo yatabeba waombolezaji kwenda kuleta waliouawa kutoka mochari. Sasa serikali imeamua kugharamia baada ya kuua, lakini iwezi kugharamia iweze kujenga hospitali. Kwa hivyo wao ni haraka sana kugharamia mazishi, lakini kugharamia hospitali ambayo itasaidia wananchi wengi kuokoa maisha inakuwa ni ngumu. Sababu ya pili na ya mwisho, sijasema tu tamu na siwezi nikasema. Sababu ya pili, Ruto ni mtu ambaye anapenda propaganda sana. And I want you to listen to me very keenly. Ruto ni mtu ambaye anapenda propaganda sana. Anajua Mlima Kenya imeenda totally. Kwa hivyo baada ya hawa kuuawa, anataka kujifanya kwamba yeye hakuhusika. Aagize IPOA itoe ripoti yoyote, hata National Police Service itoe ripoti. Unaona ripoti ya jinsi ambavyo hawa ndugu zetu walivyouawa itakapotoka, utaona William Ruto akikimbia kuelekea upande wa Mbeere, na ataenda pale aanze propaganda. Mnaona hawa ndugu zetu waliuawa hapa na polisi ambao hawana akili. Ataanza hivyo na polisi ambao hawana akili. Mimi kama rais niliagiza uchunguzi ukafanyika na waliohusika kuua waende jela. Uchunguzi umetoka, tumekamata wale ambao walihusika wako kwa jela. Hiyo ndio propaganda ambayo anangoja. Kwa hivyo anasubiri uchunguzi uishe, aseme kwamba waliohusika wakamatwe, ndio aende na ile propaganda ili kudivert attention ya ile ground ambayo ilikuwa inamsubiri kumpigia kelele baada ya serikali yake kuwaua hawa ndugu zetu wawili. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi sina mengi, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, kwa sababu unaona hawa ndugu zetu ambao waliweza kuuawa wanaitwa Maurice and Patrick. Sasa hivi wanajifanya vizuri eti kwamba wanaomboleza, lakini hii serikali ndio iliweza kuhusika kuua. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kitu ambacho ninakuomba ni usubscribe, uachie maoni yako hapa chini, tupatane kwa kanda ijayo.